CRDB hazitambuliki huko kwa wenzetu. Kwa hiyo tunatumia benki ambazo ziko katika nchi zao. Video inayofuata nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukatengeneza akaunti ya benki aidha ya Marekani au ya UK, nchi unayoitaka. Mfano mimi naweza nikachagua kwamba nitumie benki ya UK. Nitakachokifanya nitatafuta account number ambayo ni ya UK ambayo tayari nimeshaitengeneza ambayo naweza nikatumia. Nitatafuta account ya mfano, sio lili. Naweza nikatafuta account ya mfano. Mfano mimi nimechagua kutumia hii hapa account. Mfano mimi nimechagua kutumia account hii hapa. Nimechagua kutumia account hii. Okay, sorry, nitaweka account number ambayo tayari nimeshatengeneza account number za nje za wenzetu. Kwa hiyo nitakachokifanya kingine hapa ni nita click continue. Nita click continue. Hapa nitaweka date of birth ambayo nimeshaweka pale kwamba tarehe 1 mwezi wa pili. Nitaweka date of birth. Nitachagua hapa kwenye kalenda ambayo ni tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2000. Nitachagua hapa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2000. Account holders name, labda naweza nikaweka jina labda ili hapa. Naweza nikaweka jina kama hili.